Vipi baba?
Nakuja ndo naingia hapa.
Ah, wewe kama unatokea Mbeya bwana rafiki yangu.
Kaka Mbeya ningefika sasa hivi sasa Mbeya si ningepanda nanili ndege au gari kaka. Niko hapa naingia.
Jua kali mzee wangu, njoo tutoke jasho, jua kali, njoo tutoke jasho.
Una haraka sana, subiri nikukimbize sasa. Maana naona kama umeanza kunipanda kichwani. Wanyakyusa anasema kuongwela pa shakuona.
Hapo tukuchoka yani.
Ah, man like kipo. Vipi baba?
Unyama?
Kitu umependeza?
Eh. Hata wewe umewaka sana.
Ah.
Sasa hapo utapungua kweli Bigi? Mbona kama uko gym muda mrefu sana?
Kwa nini?
Alafu siweke mikono hivi sasa, weka tu kawaida.
Usman wala ulivyopoa yani.
Wewe bado.
Tutoke tukaruke mzee wangu.
Haina shida. Ngoja.
Zima gari na twende.
Kweli ndio maana tunaweza mafuta yakaisha yote hapo.
Ah. Ehe.
Jasho time.
Leo nimepokea mwaliko bana kutoka kwa Bigi na niko hapa leo. Naenda kama trainer hivi, nakuja na kataa, lakini ndo mimi. Kwa hiyo leo nitampigisha mgongo pamoja na mkono wa mbele. Maana Bigi kwa muonekano wake itabidi tupasue kwanza nyuma ili mbele kukae sawa. Na kwa mkono kidogo. Kwa hiyo usikae kizembe, pambana uvimbe. Bora uzee kuliko uzembe. Ujinga ni kumpeleka dem guest alafu namwambia jisikie huko nyumbani.
Bwana Bigi amekuja na rafiki yake Kipotoshi, watakuwa wanafanya mazoezi ya back and biceps. Mimi nitakuwepo hapo ili kuwaelekeza tu engo na namna na posture, namna zoezi linavyofanywa. Hivyo basi kaa nasi.
Jasho time.
Sogea, usikae mbali sana sasa Bigi. Wewe umenipigia simu nyingi, unaanza kukaa mbali. Sasa tunapiga kwanza hii hapa.
Eh.
Issue ya mgongo inaitwa Barbell Rows.
Eh.
Kwa Kiingereza sasa hicho. Lakini wewe nakupigisha mgongo, tulisema tunaanza.
Eh.
Unaona mikono nilivyoweka hivi? Unaweza kashika hivi au hivi.
Aha.
Una bendi kidogo hapo.
Ah.
Sema sasa kwa sababu mimi kidogo ulaji wangu ni kilo 2.
Ah.
Kwa hiyo itabidi niongezewe uzito.
Sio kama jepesi unavuta kama kiwepesi wepesi.
Ndio maana nasema nakuonyesha wewe mfano sasa. Wewe si kilo nyingi Bigi, nitakuongezea hapa shughuli.
Yaani wewe bila uzito, mimi bila uzito.
Sasa mimi si ndo trainer, kuja hapa. Twende kazi.
Umeona hapa? Unapiga hivi, alafu una bend hivi, umeona hivi?
Vuta vizuri sasa Bigi. Sasa hivi inabidi tukuongezee uzito kwa sababu tunaamini wewe.
Kwa nini ongeza uzito?
Bigi, hebu endelea kwanza. Wewe si unataka kupungua, umenipigia simu nyingi.
Kama unataka uzito tuweke tu. Mwalimu kama unataka uzito tuweke.
Sawa. Weka.
Eh.
Kilo ngapi ngapi?
10.
Usieme sana sasa, hizo kilo ni ndogo sana. Inamisha mgongo au tukupige kibao cha mgongo ndio uiname vizuri. Unaona hapo anapoinama? Hizo sio chips yai Bigi. Nini tena?
Hebu endelea wewe. Sasa tufanye hapo kwa set. Ngapi ngapi?
Twende ngapi?
Seti tatu, 12, 12.
Ngapi ngapi?
Usieme sana sasa.
12.
Back, back, rudi nyuma. Bend down. Bend again. Yes.
Unahesabu?
11, 12. Sasa Bigi hapa. Twende, tumesema nenda tatu tatu, njoo.
Oh. Next Eliud anaweza hii.
Yule hawezi.
Eh?
Nimeona ameanza gym, mtamleta huko.
Eliud anaweza?
Waliooa hawa ni ngumu sana kubendi hivi, migongo imeisha uroto.
Eh?
Twende kazi. Sasa bendi vizuri hapa.
Hesabu.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Yaani ndio tuko seti ya kwanza, jasho hivyo kweli tutatoboa.
Vipi mwanangu? Njoo jiunge na sisi hapa. Vaa gloves zako. Vaa glove bwana.
Kipo. Wewe nikuulize swali wewe.
Ha?
Unafanya mazoezi kwa sababu gani?
Mimi sababu mbili, kwanza kwa ajili tu ya mwili, afya yani kwa ujumla, tatu kwa ajili ya mademu. Ya mbili sasa hizo sababu.
Afya yako na mademu.
Basi.
Au singekuwa mademu usingefanya mazoezi.
Ningefanya kwa ajili ya afya sasa.
Na isingekuwa afya pia usingefanya mazoezi kabisa.
Wewe unafanya kwa ajili ya nini?
Nitakwambia. Hii seti ya ngapi, ya tatu, si ndio? Ya mwisho hii.
Wewe ya mwisho hiyo. Sasa usinikolomee, sema ya mwisho kistaarabu. Wewe si ndio unapiga simu?
Ya mwisho hii.
Bend. Sasa kuna utofauti wa kubend na kuchuchumaa. Yes, bend, pull, chest.
Wewe usichumae sasa.
Vuta. Safi. Safi.
Usinune, ni maisha uliyochagua mwenyewe. Unaweza kupumzikia huku sasa. Ni mimi.
Mpige.
Usije ukaanguka kifaduro hapa. Kaanza kusema oh. Ah!
Baadaye natamani Sayuni arekodi. Sayuni. Baadaye hapa irekodi. Piga piga baba.
Ah!
Kipo. Mimi nakupa challenge. Sawa. Nitajie wachekeshaji watano ambao wanatamani wafanye mazoezi. Wanachefukwa na miili yao namna ilivyo.
Wa kwanza ni Nanga.
Nanga.
Nanga, wa pili ni Shafii. Shafii Brand.
Shafii. Ajitastua tu siku hizi.
Siupendi sana mwili wake. Hata kama sio wa kwangu. Wa tatu katika watu wenye matumbo mabaya sasa. Nanga ni tumbo kubwa na Shafii, lakini la Black. Yaani ni kama ameshiba muda wote, tumbo limeanzia huko. Mr. Black.
Kuna muda anacheka kama kashiba.
Yaani sasa unaambia wewe Black unakula ni nini? Ni kama anakula sijui nini yule baba. Black bado watu wawili. Sasa hivi yuko Kago.
Kago kitengo.
Kago 360 anajiita. Naam. Wa mwisho, watano wa mwisho ambaye sipendi mwili wake kwa sasa hivi nikimwona nadhani ni Eliud.
Eliud.
Hao watano hao. Nanga, Shafii, Black, Kago na Eliud.
Jasho time.
Zoezi lililopita linaitwa Barbell Rows, ni zoezi ambalo ni la kwanza kwenye mazoezi ya mgongo, na uwaga tunawashauri, na kama mlivyokuwa mnaona Bigi bado tuko naye kwenye mchakato, na Kipotoshi unaona kabisa ni mtu ambaye kidogo yuko fit kwenye mazoezi. Tulishauri wafanye seti za 3 kwa 12.
Jasho time.
Sawa. Chest out, unapull. Sawa. Kisha unatoa kifua, target muscle yetu ni back. Kwa hiyo kisha unavuta vizuri. Sawa. Chini kifua. Yes.
Naelewa?
For the second.
Haina shida.
Sawa.
Sawa sawa.
Hivi ndio namna inavyotakiwa.
Sawa.
Mzigo huo
Kakae kule. Kamuongezee kilo huyo kule. Maana achelee kutumia mbili huko huko.
Okay.
Imekaa sawa?
Chest out. Pull. Perfect. Sawa. Sawa.
Akakepesi sana. Tuongezee uzito.
Wewe tulia.
Usieme sasa. Tunaenda 20 hizo. 5
Sawa, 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 sawa.
6 7 8 9 10. Bado 10.
Bado 10 vipi?
2, twende.
Twende.
3 4 5 6 7 8 9 10.
Umefanya nyingi.
Vipi sasa?
Sio 20. Sio 20.
20 na ngapi?
Mbona kama kilo zinaongezwa?
Jasho time.
Yaani mimi hapa nabeba kilo karibia 77. Kipotoshi kilo sijui 35. Hatuwezi kuwa sawa.
Mimi naumia nikivuta, Kipotoshi ana enjoy. 5, 6, mimi huko naumia. 70 kwa 35 wapi na wapi?
Sema yeye ni uvivu wake tu. Ulaji wake ndio unachangia yote haya. Na leo kakutana na chuma, pengine aliwaonea wengine ndio maana nilikuwa naona kama nyepesi nyepesi. Bado ndugu yangu, tuko hapa mpaka upungue. Lengo letu ni wewe kuhakikisha umepungua au umekonda kwa vyovyote vile.
Jasho time.
Sasa wewe Bigi, kwa uzito wako utapigaje kilo 8 hizo?
Sio 8 bwana.
Unajua umenipigia simu nyingi sana.
Twende 10 10.
Sawa.
Ah, tuanza 20. Tushuke.
Mpaka ngapi?
15.
Sawa. Tayari umepumzika bado, usije kasema mimi nimekuwa nakupelekea moto.
Ah, kunipelekea moto uwezi.
Shikilia bomba twende.
Twende.
1 2.
Kwa sababu 5 hiyo. 6 7. 8.
Vipi tena?
Mtu asichoke.
Malizia 5 hizo Bigi.
Wewe umepiga ngapi?
Tayari hizo. Malizia basi.
Ah, acha mambo yako.
Wewe ni mtu mzima, tukisimamia sio mchongo. Ivute. Ifuate kidogo, safi. Bado 3 tu hapo. Bado 2. Bado 1. Bado 0. Sasa si kidali hicho kinaonekana kabisa sasa hivi. Umeona sha? Tumbo limeisha tayari hapo. Simama sasa.
Tunaongeza tena kilo? Ah, kusimama hizo nguvu sina. Kusimama tena sina.
Kidogo.
Sina tena kaka.
Baadaye niko naye hapa. Kazi kazi, naitwa trainer.
Tunapiga 15 sio?
10 sasa hivi sasa. Tunapiga 10.
Kwani round ngapi?
Si tunaenda mara tatu tatu.
Kila zoezi mara tatu? Kila zoezi mara tatu? Kwa nini mara tatu?
Ndio taratibu sasa wa matrainer, usituingilie. Hata kama hamna kitu chochote ambacho kinaendana kitaalamu, lakini ni mara tatu. Ni kama dozi.
Twende.
Tunamalizia mwisho hiyo. 10.
10 si ndio?
Ushavuta pumzi?
Twende baba. Mbona ukivuta?
1. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hapo nasimama sasa kitaalamu. Kama nilivyosomea kuwa gym trainer, nasimama.
Jasho time.
Sawa? Hapo mguu unaenda. 1. Sawa? 2
Na mimi nafanya hiyo?
Hivyo hivyo.
3. Sawa? Kipotoshi. Inabidi uanze.
Naanza. Niangalie hapo sasa. Hapa ukifanikiwa kwenda hivi mara mbili, kila trip unayoenda ni 50,000.
Unanipa?
Nakupa. Yaani ukivuta ya kwanza, kwa ukienda tatu una 150,000.
Fanya. Bana, mnamsikia nyinyi huyu?
Perfect. Sawa, uko vizuri.
Kina 50 hiyo. Kina 50 hiyo.
Kwa ungeenda hivi nne tayari una 200,000. 250,000. 300,000. 350,000.
Siache hela hiyo. Kula hata 200,000.
400,000. Haya, kula hata 50,000 sasa. Ungesogea, yaani inaweza kubomoka hivi.
Let's go.
Twende.
Twende Bigi.
Oh, mwili wote umefika kata kata kata.
Fika basi hapa tukate 25.
Wapi?
Hapa.
25.
Hapa.
Simama kwa huku sasa kwa mkono wako.
Twende.
Sasa Kama hapa sasa kujivuta mimi niende wapi?
Sababu kuna mashine mbadala.
Eh.
Ni hapa.
Hiyo inaitwa substitution method. Kama ulisoma hesabu lakini.
Sasa hii mimi ndio vitu vyangu. Hii mbona uweki hela hii?
Na yenyewe huendi sana, naijua pia. Sio kwamba eti kwa sababu amesema ni nyepesi kwamba ndio itakupeleka tu juu.
Umeona bibi? Utaweka miguu yenyewe itakuwa inakusupport. Pa. Pa.
Eh?
Pa.
Na yenyewe unachoka, sio kwamba eti ndio nzuri.
Nataka nishinde.
Unaposhika ushike taratibu. Unakanyaga isipige kelele. Hii natumaini unaweza kujivuta 10. Si ndio?
10. Ah, 10 hatoboi.
Hapa, si ndio?
Eh.
Mbona nyepesi sasa?
Twende twende.
Sawa, utapanda juu mara ngapi?
Hizi kilo nyepesi.
Wewe weka miguu yote.
Hizi za kusupport. Weka miguu yote.
Tushikilie hii ngoma.
Twende. Juu.
Jivute juu.
Bwana, hizi kilo nyepesi bwana. Siwezi kujivuta. Inabidi ukikaba kilo nyingi sijui.
Subiri, inakuwa hivi, ngoja. Umeona ukishika hapa Bigi?
Eh.
Hii inakupeleka chini yenyewe.
Yenyewe inakusupport.
Ukifika hapa usifikiri ukiruhusu tu hivi nakuja. Wewe mikono itabidi.
Ufanye kazi pia.
Ndio, lakini nahisi kama hii nyepesi.
Sawa, tunaweka zote hizo.
Taratibu. Au tujaze hadi chini.
Eh, tujaribu kuweka mpaka chini tuone.
Twende kazi.
Twende kazi. Nishike popote hapa, si ndio?
Ili rahisi, shika juu kabisa au wewe mfupi.
Hapa. Mimi mfupi. Au.
Shika.
Hapa.
Kwa sababu tunafanya mazoezi ya mgongo. Hii ni itakusupport sana.
Ah, jivute. Vuta mikono juu. Shika hapo.
Taratibu juu. Taratibu usiachie.
Usaidie. Achia tu.
Achia hizo. Achia.
Toa mguu tu.
Toa toa. Umeona Bigi alivyokuwa mzembe? Hadi hapa hawezi.
Kwa sasa kujivuta?
Muulize trainer wako, wewe kupigia simu.
Kwa nini?
Tuna kazi kubwa sana ya kufanya.
Ah, usogee kuuliza. Hapo kwa nini sasa kujivuta?
Wewe ujivuti kwa juu, yani uitumii nguvu.
Wewe ukikaa una relax, unataka ikubebe tu.
Wewe una relax, unataka hii kubebe.
Lazima ujivute.
Hata kama ni mwanamke anachoka. Bana, hoi ndugu yangu hapa, simu zilikuwa nyingi sana.
Wewe kwa tuseme kweli.
Tumalizie moja ya mwisho.
Wewe tuseme kweli.
Haya.
Hii ya kujivuta kuna kitu hakiko sawa.
Haya.
Na sababu mavazi ambayo mimi nimevaa, yaani kuna kitu hakiko sawa. Kwa sababu kama hapa najivuta, pale najivuta, pale nimejivuta. Kwa nini hapa nashindwa?
Sawa, basi tumekuloga.
Eh?
Tumekuloga sisi.
Eh, kuna kitu hakiko sawa. Eh, kwa nini sasa kujivuta na kwa mimi mzito?
Lakini Bigi tunapoendelea taratibu utakaa sawa.
Hata sisi wenyewe tulikuwa kama wewe.
Ah. Kwa mwalimu unafanya nini tena?
Tunaendelea taratibu sasa.
Wapi?
Up lat pulls. Hapa. Moja kutoka huku, Bigi huku. Kwa kufua unajikuta.
Unajua
Mzigo ushaweka saizi.
sasa hivi sisi wachekeshaji Bigi itabidi tufanye sana mazoezi kwa sababu tunaonekana maeneo mengi mengi.
Eh.
Bado shika.
Sawa.
Mbona umeshapunguza tena?
Ah, mimi nimekuuliza kilo zangu hapa ziko sawa?
Twende kazi. Kwa kifua. Pull it.
Mbele.
Eh. Sawa.
Twende kipotoshi.
Mzee.
Ngapi tunaenda kipotoshi?
Yes.
Tunaenda ngapi Bigi? 15?
Eh.
Sawa.
Unahesabu?
4.
Taratibu taratibu taratibu.
Kashindwa huko.
Hili zoezi unalionea, unaonekana jepesi.
Bado 5 Bigi. Taratibu Bigi.
Kwa nini sana kuogesha hiyo chuma?
Inaonyesha kwamba nguvu ipo.
Hauna nguvu. Ila kujipakulia nyama. Twende kaka. Ngapi tunaenda 10 sasa, ndio?
Sawa.
Ah. Chest out.
Jamani.
Piga piga piga.
Jasho Time.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hapo napiga mimi. 10.
10.
Hesabu. 1, 7, 3.
3, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kwa hapo napiga 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mbona kama inauma?
Hii nzito ingekuwa 15 wala silalamiki.
1, 2, 4, 9. Ah, mimi sichezi tena mchezo. Sichezi.
Sio mchezo, ni mazoezi.
Emfanye tena. Ngapi ngapi? 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Nini?
Usinisogelee sana, twende.
2.
Kunja mikono hiyo. 6.
Sasa. Oh, mimi ndio mwisho.
Bigi njoo basi.
Endelea. Sio kwa sababu endelea. 1, 2.
Ha!
Ngapi?
7.
Jasho Time.
Kwanza Bigi, mimi nimependa passion yako, naamini utakuwa kama sisi, usivunjike moyo. Lakini pili, nimeona uwanja hapa. Nitakuja nikufundishe njia nyingine ya kuweza kupungua wewe pia ni kucheza mpira, kukimbia. Sio tu kufanya mazoezi hapa. Kama ambavyo ulikuwa unalalamika hapa, ndio hivyo hivyo kwenye mazoezi yote wanalalamika. Kwa hiyo ukimwona mtu kavua shati anaonyesha matokeo ya mwili wake, usikimbilie kusema oh, ana sifa, anajiuza, sijui wamuone wanawake. Mazoezi yanahitaji discipline kama ya utafutaji wa maisha. Kwa hiyo mtu akifika hatua kama ile anajipongeza, mwache avue shati afanye lolote. Usikimbilie kuhukumu, shughuli inakuwa ni nzito. Kama ambavyo ulikuwa unalia hapa na wao ndo wanaumia, ni kama mara mbili yako. Ndio maana mtu kajengeka vizuri.
Jasho Time.
Mimi leo nimefurahi sana. Katika watu ambao niliwataja mara ya kwanza kama marafiki zangu, akiwemo Kipotoshi, leo nimeungana naye kwenye mazoezi. Natumai wengine pia ambao mtakuwa mnaiona hii mtahitaji kuungana na mimi. Nicheki tu DM yangu pale @BigTheMadness, tuungane. Lakini pia shukrani zangu za dhati kabisa ziende kwa Kipotoshi. Asante sana mwanangu, wewe ni rafiki yangu ukweli kabisa. Karibu tena na tena na tena, na nakuchallenge tena kwa mara nyingine. Karibu pia mpirani. Tuje kucheza mpira kwa pamoja usiku hapa. Kwa sisi tuna programu hiyo ya mpira Jumatatu, Jumatano na Alhamisi.
Next on Jasho Time.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5.
Twende Chesco. Chesco, kwani unakaa?
Acha.
Hivi hamna sehemu wanauza chakula hapa karibu?
Jasho Time.